Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala,
Ujambo msikilizaji popote ulipo, karibu tena kwa matukio yaliyotendeka. Upande huu wa studio ni Kevin Wekesa, ninaitumia sauti yake marehemu Waweru Mburu na Mola ailaze roho yake mahali pema peponi.
sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila,
Leo tunazungumzia kuhusu vita ya kwanza vya dunia, vita kuu ya kwanza ya dunia, iliyokuwa vita iliyopigwa kuanzia mwaka wa 1918. Mataifa wapiganaji yalikuwa Ujerumani, Austria-Hungary, Bulgaria na Uturuki. Ziliitwa mataifa ya kati, kwa Kiingereza Central Powers. Kwa upande mmoja dhidi ya Ufaransa, Urusi, Uingereza, Italia, Marekani na nchi mbalimbali zilizoshirikiana nazo ziliitwa mataifa ya ushirikiano, kwa Kiingereza Allied Powers.
kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala,
Vita kuu ilianza kutokana na ugomvi kati ya Austria-Hungary na Serbia kutokana na muundo wa mikataba ya kusaidiana kati ya nchi za Ulaya. Mwanzo huo ulisababisha mfululizo wa hali ya vita kati ya mataifa na mengine ya Balkani yaliyotafuta uhuru wao wenyewe. Mnamo tarehe 28 Juni mwaka wa 1914 katika mji wa Sarajevo, Bosnia, mwanakaisari wa Austria aliyekuwa mfalme mteule aliuawa pamoja na mkewe na magaidi wa Serbia, mwanachama wa kundi la Mkono Mweusi lililopinga utawala wa Austria-Hungary katika Bosnia. Austria iliamuru Serbia ifuate masharti makali katika uchunguzi wa tendo lile. Serbia ilipokataa sehemu ya mwisho ya masharti, Austria ilitangaza hali ya vita dhidi ya Serbia mnamo tarehe 28 Julai mwaka 1914.
sitasimama maovu yakitawala.
Mnamo Agosti ya mwaka 1914 kuliona kupanuka kwa vita hiyo. Warusi walikuwa na maktaba wa usaidizi na Serbia wakatangaza hali ya vita dhidi ya Austria-Hungary. Hapo wakaingia Wajerumani waliokuwa na mapatano ya usaidizi na Austria-Hungary wakitangaza hali ya vita dhidi ya Urusi. Urusi kwa upande wake ulikuwa na maktaba wa kusaidiana na Ufaransa. Kwa hivyo hali ya vita ikajitokeza pia kati ya Ufaransa na Ujerumani. Ujerumani ilishambulia Ufaransa kwa kuingia Ubelgiji na kupigana na jeshi la nchi hiyo. Mashambulio hayo yalisababisha Uingereza kujiunga na vita dhidi ya Ujerumani. Nchi ya Japani iliyokuwa na maktaba wa kusaidiana na Uingereza tangu mwaka 1902 iliona nafasi ya kipekee ya kukamata koloni za Ujerumani katika bahari ya Pacific, ikaingia upande wa maadui wa Ujerumani. Kuanzia Oktoba mwaka 1914 milki ya Osman, yani Uturuki, ilijiunga na vita kufuatana na maktaba wake wa siri na Ujerumani. Mwaka wa 1915 Italia ilijiunga na Wafaransa na Waingereza kwa kushambulia Austria-Hungary iliyotawala bado maeneo katika kaskazini ya rasi ya Italia. Ikawa awali ilikuwa na maktaba na dola hilo. Ilikuwa pia vita ya kwanza iliyopigwa kote duniani, ili hali habari zake weza kufika katika muda wa masaa au siku chache kwa mataifa yote.
kutokana na upatikanaji wa vyombo vya mawasiliano hasa simu za kimataifa na redio. Lakini kwa kweli haikuwa vita ya kwanza ya dunia, maana vita ya miaka 7 iliyopigana mwaka wa 1756 hadi mwaka wa 1762 ilipigana tayari kwenye mabara yote duniani baina ya nchi zenye koloni, hasa Uingereza, Ufaransa, Hispania kwa ujumla. Masharti ya matumizi, sera ya faragha mbalimbali za dawati ambayo ilitumika katika vita ya kwanza ya dunia. Ninapokwenda kufika tamati, huku ngojea nitakuandalia vita ya pili ya dunia na vita baridi iliyofuata. Sasa kwa heri, nikikuachia moja ya msemo, alalamikaye kwa wingi hufanya machache, na Mola akubariki inshallah.
Shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
The Globe Documentary.